Hii ni Uhondo TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa karibu nasi, asante kwa kusubscribe Uhondo TV. Lakini kama bado hujaweza kufanya hivyo, kwa maana ya kusubscribe Uhondo TV, hakikisha unafanya hivyo, subscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa fursa ya kuwa pamoja nasi kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Tupo kwa ajili ya jukumu moja tu, kujuza na kufikishia hizo taarifa ambazo zinakuwa zimejiri kwa wakati husika. Asante sana. Mimi ni Emmanuel Chazi. Hii ni Uhondo TV na wakati una taarifa, tunafahamu hapo jana tarehe 5 Januari mwaka 2021 kuna maamuzi ambayo yaliweza kufanyika na yakaonekana ni maamuzi ambayo yameweza kuwasikitisha baadhi ya watu, lakini kwa watu wengine ikaonekana ni maamuzi ambayo pia yameweza kuwafurahisha. Kila mmoja ameweza kulipokea jambo hilo ama maamuzi hayo kwa tofauti. Ni baada ya Baraza la Sanaa la Taifa kuweza kumfungia mwanamuziki ama msanii wa muziki wa kizazi kipya Gigy Money ambaye ameweza kufungiwa takriban miezi 6 mara baada kuonekana kuwa hana maadili katika kazi zake za kisanaa. Na hiyo imetokana na baada ya Gigy Money kuingia na vazi ambalo halikuwa la maadili katika tamasha ambalo liliweza kufanyika ndani ya jiji la Dodoma, tamasha la muziki. Maamuzi hayo hayakuwa kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa peke yake kwa kuweza kumfungia Gigy Money, bali kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA nayo pia iliweza kukifungia kituo cha Wasafi TV kutokurusha matangazo kwa muda wa miezi 6. Mara baada ya maamuzi hayo tukaona tweets mbalimbali kwa baadhi ya viongozi na watu mbalimbali kuonekana kuweka maoni yao kuhusiana na maamuzi hayo ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuifungia televisheni ya Wasafi kwa muda huo wa miezi 6 mara baada ya kosa hilo la kurusha maudhui ambayo yalikuwa hayana maadili, kwa maana ya kurusha kile ambacho kiliweza kufanywa na Gigy Money katika tamasha la Wasafi tu ambalo lilifanyika ndani ya jiji la Dodoma. Miongoni mwa watu ambao wameonekana kusikitishwa na adhabu hiyo ambayo wameweza kupewa Wasafi TV ni mbunge wa jimbo la Segerea Bonnah Kamoli. Yeye ameweza kutweet kupitia ukurasa wake wa Twitter pamoja na mitandao yake ya kijamii kwa kuandika kuwa adhabu waliopewa Wasafi TV kutoka TCRA ni keri kusema ni kubwa sana, ukizingatia kufungiwa kwao kuna athari moja kwa moja ajira za vijana wengi. Hivyo ni wasihi TCRA kuangalia namna nzuri itakayosaidia ikiwa ni kuwapunguzia adhabu hii, lakini pia kutoa onyo kali. Akaweza kuandika hivyo. Ni maoni yake mbunge wa jimbo la Segerea Bonnah Kamoli mara baada ya adhabu hiyo ambayo imeweza kutolewa na TCRA kwa kituo hicho cha Wasafi TV. Kwa ufupi ni hivyo tu kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Maoni yako ama mtazamo wako ni upi? Basi nayo unayo nafasi ya kutoa maoni yako hapo kwa maana ya comment hapa hapa Uhondo TV. Asante, tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi ambazo zitakuwa zimejiri. Mimi ni Emmanuel Chazi, usisahau kusubscribe Uhondo TV.